Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. So guys, after the by-election in Ol Kalou, Ruto was humiliated in a very, very bad way. Sasa Wakenya wameamua kutengeneza some of the most funniest memes, TikTok challenges and even videos imitating how President William Samoei Ruto was humiliated. So guys, in this video we will look into some of these videos. And please, a kind reminder, don't hate the reporter, hate the report. And without further ado, let us dive in.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jog. Get ready, get ready.
By election inakuja Ol Kalou, tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua.
Wamama wa Kikuyu ni wakora. Ebu ona.
Tunasonga na Moshina, tunasonga mbele. Tunasonga na Moshina, tunasonga, tunasonga na Moshina, tunasonga mbele.
Hapo najua Mushina anashinda asubuhi.
Tunasonga na Moshina, tunasonga mbele. Na moto iko hapa. Tunasonga, tunasonga na Moshina.
Watu ni wakora. Alafu sasa angalia Waluhya.
Nakwawa kwenyanga ngoyo.
Yaani huko tu ni karanga tu, ni karanga tu.
Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona wewo songa libala ungo yeye Kasongo mbona wewo wewo songa libala ungo yeye Kasongo mbona wewo mbona wewo mobali nanga eh.
Tuite hii kiburi Promax ama tuite aje? Juu sasa after Rigathi Gachagua amenyorosha Ruto huko Ol Kalou 10-0, sahi anamwambia that huko Rift Valley lazima hizo kura pia wagawane na yeye nusu nusu.
Na mimi nimemwambia William Ruto, I'm putting him on notice. Hii kura Wakale tutagawanya na wewe 50-50.
Tunasonga.
Hello.
Ni watu wa Karao mumeniaibisha sana. Mumekula fare. Mumekula fare. Yaani watu wa Karao mumekula fare. Aki, nitafutieni shamba Karao. Mimi nakuja kununua shamba Karao. Tukurage fair. Sisi wa Kenya kazi yetu ni kukula fair. Kula fair.
Wamama wa Ol Kalou venye wamekosea Kasongo kama boyfriend wao. Saa hii Kasongo amejam vibaya sana na ameamua kuendea kuchukua vitu zake zenye aliwapatia. Na venye tunazungumza hivi saa hizi, zile pole za stima zilipelekwa zisambaze stima huko, saa hii Kasongo ametuma order hizo poles zirudishwe.
Matransformer pale Ol Kalou zimetolewa, zimetolewa, zinarudishwa penye zilikuwa zimetoka, kwa sababu mume disappoint, mume disappoint. Transformer zimetolewa bro, zinarudishwa kule zimetoka. Enyewe we need to learn mchezo ya town from the people of Ol Kalou. Ni mbaya, ni mbaya.
He, watu wa Ol Kalou nayo hamkufanya mtukufu rais vizuri yaki. Yaani hizi vitu zote zenye aliwapea na bado hamumpatii kura. Surely. Hii naye inauma. Inauma, inauma sana. Si mattress, si boat, si mitungi za gas, si mara mabillboard, si unga, si sabuni, si mara viatu.
Yaani ni nini mlikuwa mnataka jameni? Mumefanya hadi watu wa tutam sahii wanalia kulia, wanashindwa ni ajenda watatembezaje. Lakini ni life, lazima tu mambo iendelee, maisha lazima iendelee, but inauma.
Ah, mama Ol Kalou wamenifunza. Kuna badi mwingine nilikuwa natumia fare kila saa kuji jo. Nilitumia so mbili, so mbili, hadi hiyo so mbili ilifika 2 million. Dem bado hakuji bana. Ogopa hawa mabadis wa Ol Kalou. Bro, munaletewa karibu, okay, ile yangu ni kidogo. Munaletewa 20 billion in development. Na bado, hey, manze. Hiyo fare yenye mmekula ni mingi, hiyo ni mingi bro. Jana mumewekewa mpaka fare kwa simu. Mimi naogopa watu wa Ol Kalou manze, ni mbaya my friend, ni mbaya.
Kuna kitu yenye sielewi bwana kwa hii siasa ya Ol Kalou. Yaani jamaa amejitolea bwana, jamaa anawapea kila kitu yenye mnataka bwana. Eh? Bado bwana muingii box. Jamaa anaamua bwana anawapea mattress, mnalala kwa mattress smart. Jamaa anawapea hadi gas. Mimi sijaiona kampeni yenye wanapea watu gas. Eh? Sijui ati kuna transformer ya stima yenye imeharibika mahali mnatengenezewa. Sijui barabara fulani haipitiki mnatengenezewa. Hadi bot bot bwana mnapewa bwana. Eh? Pesa pia mumepewa bwana tu vizuri bwana, na bado hampigii mtu kura. Hii si betrayal in the city wadau? Bwana Mchina, bwana Mchina wewe itabidi sasa umekuja bwana umesimama Western kindly bwana. Mimi nakwambia Mchina bwana ungesimama Western hata kama hujatupea hizo vitu zote, utupe tu promise. Utupe tu promise na utupige thao mbili mbili. Ungeona vile vijana wangekuwa wakali hapo hivyo. Vijana wangekuwa wakali ungepita. Mimi na feel wewe ni candidate mzuri lakini penye ulisimama ndio ilikuwa very very hostile. Lakini wewe ni candidate mzuri. Kama ulifanyia majamaa hizo vitu zote na bado hujapita, usijali utapita siku ingine, usijali utapita siku ingine. Lakini mimi nakwambia siasa ya Western, kama watu wangepigwa tu ka promise tu kadogo tu, ka promise tu kadogo tu, na thao mbili mbili tu, hata gas msitupe, hatutaki mattress, hatutaki bot bot. Ungeona vile magunu wangekuwa wakali, magunu wangekuwa wakali na watu wangepita asubuhi na mapema. Eh? Don't worry bana, we live to fight another day bana. Watu wa Ol Kalou, mi chenye nafurahia tu ati election iliisha peacefully. Mi chenye sahii nataka tu na preach peace, peace, peace. So long as kila kitu iliisha peacefully, mi niko sawa.
Ukweli kabisa, peace ni muhimu sana kwa hii Kenya yetu, especially venye tunakaribia 2027 general election. But kitu inafanyanga Kenya kuna kuwa na mambo mingi ni ile time yenye serikali inajaribu kutumia ukora ili waweze kubadilisha result za hapo kwenye police station, na hii ndo inafanyanga Wakenya wanajitokeza na wanakuwa na hasira sana. But Ol Kalou hatukuona wizi yoyote ikiendelea, kila kitu ilikuwa smooth na hata hawangejaribu kwa sababu wananchi walichunga kura wenyewe, na hiyo ndio inatakiwa kukua ikifanyika. Wacha watu wachunge kura, waone live venye mambo inaendelea, kisha tuendelee kukuwa na Kenya nzuri na mambo ibadilike.
Kasongo yeye, mobali na nga, Kasongo nga na wewo, songa libala e.
Mimi nikiwa nimevaa hii kofia ya DCP juu, watu wa serikali wakiingia ni kutoa tu, naingia kwa mkutano ya.
Pesa ile iko huku kidogo kabisa, thao 1, 500.
Hata hakuna change. Ukitaka chai ni 1000. Pombe ukilipa 1000. Ukitaka maandazi 1000.
Kasongo yeye, mobali na nga, Kasongo.
Pande hii ni pesa, pande hii ni pesa. Mpaka sasa watu wanakaa kama wenda wazimu hapa.
Kasongo yeye, mobali na nga, Kasongo nga na wewo, songa libala e. Kasongo yeye, mobali na nga.
Pale pesa inapeanwa kila mtu 10,000.
Kila nyumba itakuwa na mtungi wa gesi.
Amelete mpaka gari ya moshi.
Kila kitu lazima waone makosa. Oh, reli.
Jana amelete meli. Sasa pale ndege karibu zinagongana kwa hewa. Mpaka tunauliza IG atafute base commander awekwe huko kwa hewani to manage traffic. Mandege pale inazunguka Ol Kalou. Hatujaona kitu kama hiyo tangu dunia iumbwe. Pale ma lodging mpaka bei imepandishwa. Kwa sababu sasa manyumba ni kidogo. Mpaka manyumba ya watu imekuwa converted into lodgings. Sasa watu wanahama, wanaenda kwa nyanya yao, nyumba wanakodisha watu ya Kasongo. Pombe pale inaletwa na matrela, mpaka whisky na nini.
Eh? Wale wasichana wale wako tabia mbaya kutafuta vile wanajisaidia, sasa wameenda pale.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Na mimi hata bado enda huko Medho, ile kijana yangu amenyorosha hii Kasongo.
President ni nani? Ni Ruto.
Kasongo ngana webo songa libala eh.
By the way, this was a very very good gesture to the people of Ol Kalou. Na imagine Kenya yote ingekuwa hivyo, that no matter how politicians pesa yenye wanatoa, hata upewe 10,000, upewe 50,000, upewe nini, it doesn't care. Wewe ile kitu utafanya, utakula hiyo pesa na mwishowe chagua ule mtu ambaye unampenda. Isikuwe tunakuwa persuaded na pesa na pia ukabila. Hizo ndio vitu ambazo Wakenya wakiungana na kuamua kukataa mambo kama hayo, hii Kenya saa hii ingekuwa kama Singapore venye Kasongo anasemanga. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and be part of us by subscribing to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you, and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So guys, bye bye, and let us meet in the next video.